Tabora, karibu Toronto.
Katika kikao hiki tutapokea taarifa za vifo katika kipindi cha mwaka mmoja na miaka ya nyuma miwili, ili na sisi kama washiriki tuweze kuona ukubwa na tatizo, na taarifa hizi zitawasilishwa katika ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na pia katika ngazi ya kanda.
Ni katika ukumbi wa Isike Mwanakiyungi mkoa wa Tabora ambapo unafanyika mkutano wa afya ya uzazi na mtoto kanda ya Magharibi ikihusisha mkoa wa Tabora, Kigoma na Katavi, lengo kuu ikiwa ni kujadiliana na kuweka mikakati wa pamoja utakaowezesha kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga pamoja na kasi ya ongezeko la mimba za utotoni. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Afya iliyofanya mapitio ya vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga pamoja na watoto chini ya miaka 5, imeonyesha kuwa kwa mwaka 2020 vifo vitokanavyo na uzazi kitaifa vilikuwa ni 1640, ambapo kwa mwaka 2021 vifo vilipungua hadi kufikia 1588. Nje ya mkutano huu nazungumza na mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani, na hapa ananieleza kuwa hakuna sababu za msingi za kuendelea kutajwa kwa vifo hivi kutokana na maboresho makubwa yaliyofanywa katika sekta ya afya nchini, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, zahanati, upatikanaji wa wataalam pamoja na vitendea kazi.
Hakuna sababu ya msingi mjamzito kutokwenda kliniki au kwenda kutumia zahanati zetu, vituo vyetu vya afya kujifungulia. Na sisi tumesema tunajua bado kuna wakunga wa jadi maeneo yaliyoko pembezoni, tutaendelea kuwapa elimu wale wakunga wa jadi na kuwasaidia waweze kutoa huduma inayofaa na katika viwango vinavyokubalika vya kiafya na kuweza kutokupelekea maambukizi ya mtoto au mama apate kujifungua.
Kupitia mkutano huu, miongoni mwa sababu zilizotajwa kusababisha vifo vya wajawazito ni pamoja na kutokwa damu nyingi baada ya kujifungua, kifafa cha mimba, kupasuka mfuko wa uzazi, kutokwa na damu nyingi kabla ya kujifungua, upungufu mkubwa wa damu pamoja na uambukizo wakati na baada ya kujifungua. Lakini nini mtazamo wa mkuu huyu wa mkoa kuhusiana na mwelekeo wa Wizara ya Afya katika mchakato wa uanzishaji wa bima ya afya kwa wote?
Niwapongeze sana Wizara ya Afya kwa sababu sasa mnakuja na mpango jumuishi wa kuwa na bima ya afya ya wote. Na uhakika bima hii ya afya kwa wote itakuwa na mchango mkubwa sana ya kuwasaidia watu wote katika vijijini na mijini, wajawazito, wazee, watoto na wakina baba na wakina mama. Kila mtu atakuwa na uhakika wa kupata huduma safi na salama na kwa wakati na bila gharama kubwa, ambapo itawasaidia sana katika ustawi na katika kuwa na maisha bora kwa Watanzania.
Afya ya uzazi na mtoto ni pamoja na tafakari ya ongezeko la mimba za utotoni, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa katika mkutano huu, kiwango cha mimba za utotoni kwa mkoa wa Katavi ni asilimia 25.2, Tabora asilimia 17 na Kigoma asilimia 11.9, huku hudhurio la kwanza la wajawazito chini ya wiki 12 kwa mkoa wa Tabora ikiwa ni asilimia 34.4, Katavi asilimia 41 na Kigoma asilimia 54.9.
Hawa watoto wengi wanaopata mimba utotoni ni watoto ambao walitakiwa wawe shuleni. Serikali inalipa fedha nyingi kwa ajili ya kuwa na elimu bila malipo. Sisi hapa Tabora tunapata bilioni 14 kila mwaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu inachangiwa elimu ya msingi mpaka sekondari, watoto waende wakasome. Tutafanya kila jitihada kuhakikisha wale watoto ambao wanapata mimba, sheria ichukue mkondo wake, waliohusika waweze kuhukumiwa. Lakini pia tutapenda kuwaona watoto, wazazi wao na watoto wenyewe, tuweze kuwakanya na kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo havitaendelea tena katika mkoa wetu.
Takwimu hizi za vifo vya wajawazito na watoto wachanga si swala la watu wa sekta ya afya tu, ni swala mtambuka. Vifo hivi kwa sehemu kubwa vinaweza kuzuilika kwa kuweka jitihada za pamoja za jamii, serikali na wadau wa maendeleo ili kusaidia kupunguza vifo hivi na kuwa na jamii yenye afya bora.
Na wawahimiza washiriki wa kikao hiki kwanza kufanya kazi kwa weledi, na weledi wenyewe ni kuwajibika katika maeneo ya kazi. Mtu akiwa na changamoto yoyote aina yoyote, ni vizuri kuliwakilisha kwa wahusika au viongozi wake ili lipate utatuzi wa jambo hilo kwa wakati. Na pia pili, maeneo ambayo yana changamoto aidha kwa ambao wanatoa huduma ambazo hazina staa au hazina viwango, Mikoa pamoja na halmashauri kuwawezesha hawa watoa huduma kupata mafunzo zaidi ili kuwajengea uwezo katika maeneo ambayo wanaonekana hawajaweza kutimiza katika malengo au standard inayotakiwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.